Spika, mimi kama Kamau wa Kisumu, mimi niko one term mimi na kura yangu moja. Na kura ya bibi yangu ni tuko na kura mbili na mtoto yangu sasa kwa nyumba yangu tuko na kura tatu ya one term. Mimi, bibi yangu na mtoto wangu. Nikiongea naongea kama mwenye ako na kura tatu. Mr. Speaker, naona William Samoei Ruto anaita watu State House. Amepeleka Wakisii, Wakwaya na wenye wanachonga miwa washaenda huko. Lakini Wajaluo wameachwa nje. Sijasikia madaktari wakiitwa State House. Juu madaktari ni Wajaluo. Lawyers wajaitwa State House. Pilots wajaitwa State House. Inamaanisha Ruto amedharau Wajaluo. Ukisikia wenye wameenda huko, watchman ndio wanaitwa. Watchman wa kina nani? Waluhya tu. Hakuna Mjaluo hapo. So William Samoei Ruto kuna ubaguzi. Nawaambia huyu jamani mkabila. Tunangoja Wajaluo waitwe huko pia. Ndio tujue hana ukabila. Tunaona Oburu wako hapo. Bwana Oburu anatetea Wajaluo pia waende State House, Oburu hawezi. Oburu hawezi. Na huo Oburu ndio ako na William Samoei Ruto hivi. Tunangoja hata sasa hii hapa. Umejua hata Wajaluo wenye wako hapa, wengi wao ni daktari, kazi ndio hawajapata. Engineers, kazi ndio hawajapata. Wako tu hapa, hao Wajaluo wote wenye unaona hao ni ma engineers tu tupu. Kazi ndio tunangoja. Lakini ukisikia wenye wanaitwa huko, mara watchman, business community, si hata biashara ya maana pia. Si biashara ya maana pia. Tunaambia William Samoei Ruto, wacha kutegemea kura ya Wajaluo. Tafadhali. Juu kama huwezi tusaidia, how comes? Penye kuna mazuri au tutaki, penye kuna mabaya maandamano unataka Wajaluo wakae mbele ati wakulindie kura. This time round ita wakale walinde kura yako. Hiyo ndio venye itafanyika. Alafu mimi nasema hivi tafadhali. Kwa siasa tukiona wenye wamesimama, tuko na Fred Matiang'i, tuko na Sifuna, tuko na Kalonzo na tuko na Rigathi Gachagua. The fact is Rigathi Gachagua haendi kusimama president, hiyo mjue. Ule naye ni kutoboa siri wa serikali. Kama si Rigathi Gachagua huyu venye mnasema anaropokwa, hatuwezi jua vitu mingi kwa hii serikali. Hiyo kuropokwa yake tunangoja 2026 ikiisha hapo atasema hadi venye waliiba kura ya William Samoei Ruto 2022. Na Gachagua anasema venye waliiba, venye Raila alitulia, hakuenda Bomas atangazwe. Kila kitu Gachagua anasema. Sio tuwache Gachagua kae tu hapo. Siri zote za serikali yeye atatoboa. Juu hakuna mwenye sasa atatoboa siri za serikali. Ukiona ule Matiang'i akienda meeting analala ovyo ovyo, anataka president. Ati huyo pia anataka president. Mwenye akienda meeting akikula ugali na omena amekaa hivi analala. President ya nani huyo? President ya nani? Matiang'i hawezi akae hapo kando. Kwanza Wakisii ni wachache, watu 200,000. Anataka president anaenda wapi? Kwanza sasa hii Mkisii huyu ako moja hapa. Wamebaki 199 huko nyumbani. So Wakisii wakae kando. Tukienda hapo kwa Kalonzo ako sawa, lakini mkumbuke kuna wakati Raila alisimama, Kalonzo alikuwa deputy. Kama Raila alikuwa anafaa kutangazwa, Kalonzo alienda wapi? Nje ya Kenya. Ama mkumbuke hiyo. Watermelon pia kae kando, Kalonzo akae tu kando. Huyo ni Watermelon akae tu kando. Gachagua pia hataki president. Yeye ni mtoboa siri. Yeye akutoa hapo kando. So zaidi tumebaki na kijana mgono. Kijana mwenye ako damu fresh, hajaua mtu, ako tu hapo. Anaitwa nani? Sifuna. Huyo ndio ako hapo. Na deputy wake lazima tu mpende msipende atoke Central. Ndio Sifuna kuwe rais. Hiyo naye mpende msipende. Juu hata Raila alijua Wakikuyu wampendi. Hata Raila alijua Wakikuyu wampendi. Na deputy ilitoka wapi? Central. Ruto alijua atapewa kura ama hakupewa. Deputy ilitoka wapi? Central. So mpende msipende, Sifuna pia deputy lazima atoke wapi? Central. Hiyo naye atakuwa sawa, atakuwa safe. Jua majamaa wako sawa. Hao majamaa wako sawa. So tunapanga hiki ni kwa sawa hivyo. Na Wakisii mtabaki tu pale kwa security. Pale kwa security. Matiang'i atakuwa akipewa tu chopa, haina angalie mara Isiolo nini nini nini. Nyinyi mshapangwa. Kalonzo Prime Minister ako hapo ako sawa. Mtoboa siri opposition Gachagua ako sawa. Alafu sisi Wajaluo hapo kwa top tuko tu hapo tunawapanga tu pole pole.
Unasikia Wakisii? Hiyo kitu itakuwa sawa sana sana.